Ya mavoko ndani ya viatu Yesu, kila anga na kila utawala, mishoni zote za kimapepo katika ibada hii, maroho yanayojituma na kutuma kwa ajili ya kuwinda ibada hii, moto wako ikazunguke ikifanya msako wako chemichemi ya maabudu hema hii mzima Baba, upole umozima wazee wako je, moto wa maombi ndani ya kila mmoja, moto wa maombi ndani ya kila mmoja, ndani ya wazee, ndani ya wamama, ndani ya mabinti, ndani ya vijana, moto wa maombi ichome kila roho inazuia maombi, inaweka vikwazo, nguvu za Mungu zikatawale. Hema hii mzima, magonjwa yote ya kila aina yakiwa yanaondolewa katikati ya maabudu kupitia damu ya Yesu, uvimbe wa kimapepo ikiwa inaondolewa katikati ya maabudu, moto wa damu ya Yesu Kristo, anga zote na kila utawala, mawindo yote ya kila aina, mishoni zote za kila aina zinazowinda madhabahu haya, ninazipokonya uhai kwa nguvu ya damu ya Yesu katika upole Yesu wangu tawala, tawala kwa nguvu zako, wewe uliye tegemeo langu, msaada wangu wa kweli, tembea katika upole, madhabahu ni yako Baba, hema ni yako Yesu aliyeketi, simama juu kwa miguu yako, inua tu sauti yako, usitamani ulemavu, simama tu kwa miguu yako. Ni masaa ya kumwomba Yesu akuondolee shida katika maisha yako. Usinyamaze kimya masaa haya, omba omba masaa haya, hata kama hujui kuomba, inua tu sauti yako, hata kama wewe ni mgonjwa, bora kinywa chako kinanena, nena na Yesu masaa haya. Chukua muda wako mzuri ya kuongea na Baba masaa haya. Madeni yanayokuandama, Yesu akasikie sauti yako. Shida zinazokuandama, Yesu akasikie masaa haya. Inua sauti yako mbele za Mungu. Omba omba majira kama haya. Kesi umetembea tangia 2023, kuanzia 2024, bado ni kesi barabarani, haujawahi fanikiwa, umeuza ng'ombe zako. Yesu akuonekanie leo hii, afanyike jaji mkubwa, afanyike polisi mwema katika maisha yako. Magonjwa yaliyokamata ikaua wazazi wako, hiyo roho inakuandama, Yesu akaweze kuondoa majira kama haya. Omba tu popote pale ulipo, anayetegemea binadamu hakika amelaaniwa. Umepewa uwezo na mamlaka, omba tu chochote kwa Mungu. Kama ni uponyaji, mwambie Yesu, ninatamani hakika ninapotoka hapa kupitia damu yako na mwili wako, hii presha ikaniachilie, hii diabetes ikaniachilie, wazimu ikaachilie mandugu zangu, ulevi ikaachilie watoto wangu, kuvuta bangi na sigara ikaweze kuondokea. Leo hii Simba ya Yuda nimejitoa kama dhabihu ni kwa ajili ya kushiriki Baba, damu yako na mwili wako uliojitolea kama dhabihu ni kwa ajili ya dhambi zetu. Tenda tenda Baba yangu, tenda tenda kwa mamlaka yako, hizo vitina unazovitia, hiyo roho iliyokuandama, omba isikamate watoto wako. Ambia Yesu, niko hapa, niko chini ya mwamba wako. Hakika tumechekwa, hakika tumedharaulika. Mzee alitoroka nyumbani akachukua mke mwingine, ameniacha.
Nimekuwa mtumwa wa watu, ninamudai leo hii, ninamudai kwa hayo madhabahu popote alipo Yesu, unajua majina yake, ninamudai baba yangu aliyepotea nyumbani, saini miaka baba, sijawahi musikia, sijawahi mwona, unajua majina yake na kulalika baba, ukombozi ukashuke kule, fahamu zake zirejeshwe. Tenda tenda baba yangu, tenda tenda kwa mamlaka yako, inua sauti yako mbele za Mungu. Hata kama alikuacha na akafunga simu, Yesu afungue hiyo simu, akutafute kuanzia sasa. Harufu ya damu ya Yesu Kristo ikafanye musako wa damu ya Yesu kule hospitali waliodaiwa damu, Yesu akashuke mahali pale, akatumana damu ya kipekee ambayo ni damu yake na mwili wake, ikafufue watu hospitali walionyamazishwa, hawana kinywa cha kunena, wakaanze kunena kwa nguvu zake. Omba tu popote pale ulipo, mtu wa Mungu, unaposudia mandugu zako, hakuna yoyote yule utakayekimbilia. Hakika ukiomba usaidizi, omba tu masaa kama haya, inua tu sauti yako mbele za Mungu. Aliyeketi, simama tu kwa miguu yako, usibarikiwe. Yesu atajua unatafuta nini kwake. Uliacha kiti nyumbani, ukaacha shamba lako na biashara zako. Usiwe msikilizaji mahali hapa, simama kwa miguu yako masaa kama haya, omba tu popote pale ulipo, usitegemee kuombewa. Maombi yako yafanyike ufunguo, hata kule mwenye uliacha kwa malazi, usitegemee kuambia binadamu, mwambie Yesu masaa kama haya. Yesu anatenda vyote, hata kama watoto walikuacha wamepotelea nje, Yesu anawatafuta kupitia damu yake na mwili wake. Msako wake ikafanyike juu ya anga masaa kama haya, mawimbi yake ikiwa inajaa moto, mishale yake ya thamana ikitembea kila mahali, ikitembea Afrika mzima, ikitembea Kenya mzima, ni kwa ajili ya msako ya wateule wetu waliopotelea nje, watoto wetu waliogeuzwa, wengine wakawa kahaba, wengine wakawa wauaji. Yesu anawatafuta kwa damu yake ya thamana, wengine wakatumiwa hata magonjwa yasiyopona. Yesu anasema leo hii damu yake na mwili wake inaleta ukombozi, inaleta ufufuo ndani ya viungo vya kila mmoja. Wengine wakitapika damu, Yesu anaondoa kila uchawi iliyotuma kisiri. Wengine walilishwa hata vyakula vya kimapepo, Yesu anaachilia moto ndani ya tumbo lako, akifanya musako. Hizo ndoto mbaya zilizotuma zikaleta vurugu kwa ndoa, mukakosana na mke wako, mukakosana na mume wako. Leo hii kila sumu zinafagiliwa masaa kwa harufu ya damu ya Yesu. Wengine wakitembea wakijihisi ya kwamba wamebeba mizigo mizito hata kwa mabega yao, damu ya Yesu ifanye musako.
Moto kwa kila viungo vya moto, majira kama haya, mawazo ya wizi iliyotuma kwako, huwezi pita mahali kama ukiona kitu lazima ukitamani, hiyo roho ing'olewe na mizizi yake katika jina la Yesu Kristo. Majina ya ukoo tuliyoitwa hakika imefika mahali tumeanza kuanguka kifafa, tumeanza kuchanganyikiwa. Hiyo roho ing'olewe kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kila anga na kila teritori, minuko zote na kila siri, ulimwengu wote wa kigeni, Yesu akaweze kuondoa katika ibada hii kichwa kinachokuuma zaidi miaka 6. Yesu anaachilia uponyaji kwa kipekee ndani ya moto. Wengine wakafungwa hata hawawezi mwabudu Yesu. Yesu anatawala maeneo haya, anatukuka katika upole